Cha kwanza kabisa kwenye Fresh News we have Ally Rehmtullah. Ally Rehmtullah ni designer wa muda mrefu sana, fashion icon wa muda mrefu sana, amekuwa katika game kwa muda mrefu sana, ana uzoefu mzuri sana. Lakini kesho anataka kutoa fursa kwa wale designers ambao wana ndoto ya kuwa madesigners wakubwa. So hebu tusikilize hii interview ya Ally Rehmtullah.
Kila mwaka nafanya show mara moja. Inahusisha na kuonyesha mavazi mapya, the new trends of Tanzania. Kila mwaka nafanya mara moja, nafanya na Mercedes Benz kawaida. Mwaka uliopita 2019 nimefanya ile show iliitwa Strings Attached. Niliwaleta wanamuziki kutoka South Africa, The Muses, walikuwa wasichana wanne wazungu wanapiga violin, was something very different and exciting. The whole idea kufanya show mara moja kwa mwaka ni kuambia Watanzania tu mi bado nipo kwenye fani, I'm still surviving na bado nafanya vizuri.
Achievements za kuwa katika the fun ya designing fashion, umeachieve nini so far ambapo wewe unasema this is Ally Rehmtullah, hichi ni changu?
Unajua unapoanza lazima utumie investment nyingi sana, muda wako, hela yako, ku make sure your brand inasimama na inakuwa kivyake mwenyewe. You don't want to compete with any other brand. Kila mtu ana wateja wake. So mi na specific market yangu, which is a very target premium customers. Ndio maana sponsors wao kawaida ni wakuwa kama Mercedes Benz. So achievements ni, unajua nilipoanza nimetumia hela zangu mwenyewe, nimeinvest sana ndani ya biashara yangu. Lakini sasa hivi taratibu naona faida napata na inanipa moyo ya kuongeza kazi na bidii na sanaa. Yes.
Kuna tuzo zinatembea hapa na pale kwamba watu wamependeza, mtu amevaa vizuri. It seems like Tanzania wamefunguka kuhusiana na mavazi. Wewe mchango wako kwenye mavazi ni upi?
Stylists wakiwa wengi ina maana fani yetu inakuwa. Zamani fashion designer yeye alikuwa mshonaji, yeye alikuwa designer, yeye alikuwa stylist, yeye alikuwa kila kitu. Lakini sasa hivi fani inakuwa, kuna stylist, kuna fashion designers, kuna washonaji, kuna creative directors, kuna creative designers, kila mtu na kitengo chake. Which means kila mtu anafanya vizuri na we have chance to fani yetu inaendelea. Na mi kazi yangu ni kushona nguo na kuwapendezesha watu.
Okay, what are your plans for the 2020, because it's still January, ndo kwanza wiki ya kwanza.
Very big plans in 2020. I'm just going to take you back to 2019. 2019 nimefanya fashion show nyingine pia, ilikuwa ya vitenge. Ilikuwa pamoja na kampuni ya vitenge ya High Tech na Flygirl. Ni kampuni wanatengeneza vitenge China. Tulifanya fashion show nao Mnazi Moja, na ilikuwa show ya kwanza Tanzania iliyofanyika kwa ajili ya, ilikuwa an open show. Kila mtu alikaribishwa kuingia, haijakuwa kiingilio wala chochote. So now wale kampuni ya High Tech na Flygirl ya kitenge wamesign mkataba na mimi, na the whole aim for 2020 is to promote designers. Tunataka, so ukiangalia sasa hivi dukani kwangu Masaki pale tume rebrand. It's Ally Rehmtullah, High Tech na Flygirl. Tunafungua rasmi katikati ya mwezi huu, 18th of January.
Clouds itakuweko pale.
Baada ya mwezi wa tatu wanabadilishwa designers. Hao designers wana sehemu ya ofisi ya kufanya kazi, wanapata sehemu ya kukutana na wateja wao, wanapata wifi, wanapata fundi wa kumpima nguo wateja wao. So it's an open space for all the designers.
And how do you choose the designer?
Mi nataka wa designers more ready to wear. I want watu wakitaka nguo kununua ready made, wasiende dukani kununua za western. Nataka waje pale wanunue nguo za vitenge ready made. So designers has to have ready to wear clothes, good quality, good finishing. So pale designers wakija mwezi tatu, mimi nitakuwa nao, tunafanya kazi pamoja, tunashauriana na tuna expand industry. Wale wakishakuwa tunawaleta designers wengine wanne and we grow the industry. So it's a space for designers, stylists, models, wapiga picha wa fashion, whoever wants something, it's a one-stop shop for everything. Tuko na BASATA pamoja, wanatuunga mkono na wizara pamoja. So let's see how we all work together.
Still on kwenye Fresh News we have Otile Brown all the way from Kenya. Ana siku ya tatu tangia aachie ngoma yake mpya, lakini kitu ambacho nataka nimuulize sana ni kwa nini uko hapa Tanzania? Karibu sana kwenye Clouds E.
Asante sana. Naweza pokea ama? Okay, thank you. Okay.
Alright.
Yeah, so niko hapa kwa ajili ya show ya leo jioni ambayo itakuwa inafanyika Elements. Ushaelewa. Alafu nilikuwa na collab pia na Jux.
I've seen the picture.
Yeah, sure, ambayo tumeifanikisha juzi jana. Yeah.
Alright. Apart from collaboration na Juma Jux, umeshafikiria kufanya collaboration na Mtanzania mwingine?
Yeah, nazifanyia kazi eh. Kuna ipo Nandy, kuna Wapo wengi tu, yani nikianza kuwataja naona tutakesha.
Oh, haina shida.
Yeah.
Alright, your new single inajulikana kama The Way You Are, right? Otile Brown, nikikufuatilia ama mtu akikufuatilia ngoma zako, it's all about love, Mr. Lover Lover. Hivi ushawahi kufikiria kupiga club benga nyingine ama unadhani kwamba ukiwa Mr. Lover with the love song ni identity yako?
Yeah. Somehow is ni identity yangu, lakini na nyimbo nyingi tofauti ambazo ziko store tu, ni kujipanga, unanielewa, like strategies na kujua ni lini tutaachia na vitu kama hivyo. Naam, so nyimbo nafanya nyimbo tofauti tofauti, si kwamba ila naweza sema kwamba Zouk, naweza sema Zouk Kizomba, huo ndo mziki ambao ulionitoa. So hata kama nitafanya club sound, mwisho siku huwa nitajikuta nimerudi tu pale and all that. Yeah, sure.
And it's time for eSnap pamoja na eTrending. eSnap ni pick of the day, pick ambayo inaleta maana kwako wewe, na pia tumeichagua kupitia Clouds E, lakini pia unaweza ukaa hashtag kupitia Clouds E, pick of the day ambayo unataka wewe iende kwenye Clouds E. Without forgetting eTrending, we have Samatta, lakini Tay ana maelezo yote hapa.
Yeah, kazi kubwa ambayo mimi naifanya ni kupita pita mitandaoni na kuangalia story ambayo ime take over au story ambayo imetrend sana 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 kupitia e-trending ya Clouds E kama kawaida, kupitia Facebook, Instagram, Twitter na sehemu zingine kibao. Kama story imekuwa kubwa, mimi naisogeza kwako na tunapiga story, kila kitu kinaenda yecho, kila kitu kinaenda poa sana. Leo hakuna story ya mabeste, leo hakuna story ya stamina, I'm telling you. Hawa jamaa kama wamekula bench kidogo na mtu mzima Samatta, yani ukiingia kushoto, kulia, mbele, nyuma, Facebook, Instagram, Twitter na sehemu zingine kibao kwenye ma status na manini, story ni moja tu, Samatta, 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 Samatta. Kama Watanzania kwenye hili tuko pamoja eh? Yani nawaona vile ambavyo watu wanamzungumzia Samatta eh? Ya Aston Villa page yao kama imevamiwa hivi na Samatta. By the way, imekuwa story kubwa sana na tuzidi kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kiende kama vile ambavyo kimepangwa na afanye makubwa zaidi, kwa sababu atakavyozidi kufanya makubwa zaidi ndivyo ambavyo atazidi kufungua milango ya Watanzania wengine kufanya vizuri sana sana kwenye ligi kuu ya Uingereza. Tunafahamu kabisa ukubwa wa ile ligi na ni ligi pendwa kabisa duniani, kwa hiyo wengi wanafuatilia. Hofu yangu ni baadhi ya Watanzania kuhama kutoka Genk, wale ambao walikuwa ni mashabiki wa Genk, alafu kwenda Aston Villa kule ambako anaelekea Mbwana Samatta. Lakini Clouds E tunakubless na Clouds E inakutakia mema kabisa kabisa Mbwana Samatta kwa kile ambacho umekianzisha na kile ambacho unaenda kukifanya, kwa sababu taifa zima linakutazama na taifa zima linakuombea. Kwenye E-Trending sie tunasema bless up man. So kwenye e-snap hapa bwana, ndo sehemu ambayo zile mapozi zile, unataka kuweka laina gani? Unataka kuweka laina gani? La hivi lolote ambalo unataka kuweka pozi lolote lile, as long as litakuwa lina utofauti kidogo au picha itakuwa ina utofauti na picha itakuwa inaongea, basi sie tutaichukua picha yako na tutaiweka hapa kwenye eSnap na tutaicheki vizuri kabisa, kama ambavyo leo tumeona tuicheki hii picha. Icheki picha ya Samatta, hebu icheki vizuri. Kwanza ameruka bonge moja la heda ukilicheki, afu ndo alikuwa anaipiga Liverpool. Hii game ligi ilikuwa inacheza Genk pamoja na Liverpool. Ndo goli lake ile alikuwa anafunga la kichwa, goli moja matata sana. Chini kuna wachezaji wanne wa Liverpool wanamsindikiza kwa macho jamaa, kama ambavyo unaona. Yaani hakuna hata mmoja ambaye amejaribu kuruka. Kichwa kama hiki mtu ambaye amewahi kukiruka, nakumbuka alitrend sana, alikuwa ni Ronaldo, lakini pia Messi ashawahi kuruka kichwa kama hiki. Na kwa bahati nzuri vichwa kama hivi vikirukwa lazima goli lipatikane kwa namna yoyote ile. Basi sie tukaicheki moment, tukaicheki picha, tukaona okay fine. Kama picha inaenda hivi, afu isitoshe jamaa ndo ana trend hivi, afu ndo yeye ndo maisha ndo kila kitu right now, kila kitu kinaenda fresh, tukaona okay sawa. Basi eSnap ikusogezee picha kama hii. Kazi yako ni moja tu, kunitag kwenye sehemu ambayo unaona picha ina kitu cha tofauti, picha inaongea, picha inaweza kaleta funzo lolote, picha inaweza kaleta hamasa yoyote ile kwenye jamii, alafu sisi tunaicheki kwa pamoja, tunaizungumzia kwa pamoja na kila kitu kinakuwa fresh sana. Una comment yoyote kuhusiana na hii picha, basi kwenye page yetu ya Clouds TV unaweza ukasema lolote lile, usisahau kuweka hashtag ya Clouds E na maisha mengine yakaendelea. Mimi naitwa Tay, lakini page yangu ya Instagram natumia this is Tay.
Ukinifuata huko pia unaweza ukasema lolote lile au ukanitagi popote pale, mie nitakufuata vizuri kabisa. Endelea kuenjoy na Clouds E.
Asante sana Tay for all of that. Next up we have Kisanga. Kisanga na zile stories ambazo bwana embarrassing moments ulizozipitia, matukio mazuri ambayo huwezi yasahau, matukio ambayo pengine yanatia aibu, matukio ambayo yapo akilini mpaka leo. We have Alikiba kwenye Kisanga.
Bwana, kisanga changu mimi labda nilikuwa Uganda cha mwaka jana. Nilikuwa na perform bwana. Sasa unajua unapokuwa na perform kuna madada wale wanakuwa wanatamani kucheza na wewe pale jukwaani na nini. Kweli mimi nikawapandisha kama wawili watatu bwana. Huyo alioshinda sasa. Baada ya afuate kilichomleta pale kaingia kwenye ngolika. Kaingia ofisini kabisa kwenye kila nyoka. Kaenda kaingia. Yani kanishika huko ofisini. Yaani, vipi? Ilibidi sasa niiname kidogo. Maana aisee, alinifaidi kiukweli kwa wakati ule. Maana yake alinisurprise na macho nilitoa hivi. Kwa hivyo hicho ndio kisanga changu cha mwaka uliopita na ninachokikumbuka na mpaka sasa hivi. Yani kiukweli yule dada ilikuwa Uganda, alichonifanya asante.
And that's a wrap. Leo ni Friday, Furahi Day. Make sure whatever you do, you do it safe so that tukutane siku ya Jumatatu. Lakini usisahau kesho tunakutana kwa Ali Rehemtulla Masaki.